Jaza taa zao na mafuta, ndio wale watapokea.
They are the ones who will get. Who told you that the five ladies were really fools?
Nani aliwaambia wale watano walikuwa wajinga?
They were not fools.
Hawakuwa ni wajinga,
It's a matter that they just miscalculated.
ni ile tu kwamba hawakupiga hesabu vizuri.
The other ones got more oil
Wengine walikuwa na mafuta,
and they refused to buy more oil.
lakini walikuwa na mafuta lakini hawakununua mafuta zaidi, lakini walikuwa na pesa mfukoni,
But they had money. But they did not want to invest their money in oil.
lakini kwa sababu hawakutaka kuwekeza pesa yao kwa mafuta.
Listen to me very carefully.
Munisikize vizuri,
When their oil was over,
wakati mafuta yao iliisha katika taa zao,
they requested these other ladies to give them their oil so they can give them money.
waliomba hawa wasichana wengine watano wapatie mafuta yao ili nao wapatie pesa.
Those ladies were not poor.
Wale wasichana wenye taa zao ziko na mafuta hawakuwa maskini,
They decided to go and buy.
lakini waliamua kaenda kununua.
They didn't ask anybody for money.
Hawakuuliza mtu yeyote pesa,
But in the course of going,
lakini kwa wakati ule harakati ya kwenda,
the master came.
mfalme aliingia.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. And while they were out,
Na wakiwa kule nje,
the door was closed.
mlango ukafungwa.
So who told you they don't have money?
Sasa nani anawaambia hawakuwa na pesa?
They had.
Walikuwa na pesa,
But they did not want to spend it to buy more oil.
lakini hawakutaka kutumia hii pesa kununua mafuta nyingi.
They bought a little oil.
Walinunua mafuta kidogo tu,
And in the course, when the oil was over,
na kwa hiyo harakati kwamba mafuta yao iliisha,
they requested their friends to give them oil.
wakaomba marafiki zao wapatie wagawe mafuta,
And their friends told them, whatever we bought was enough for us.
na marafiki zao wakasema yale mafuta tulinunua imetutosha sisi wenyewe.
They didn't ask them, can you give us the money, we go and buy more oil?
Hawakuambia si mtupatie pesa kidogo tuende tununue mafuta zaidi.
They just decided to go and buy because they had money.
Waliondoka tu kwenda kununua because sababu walikuwa na pesa mfukoni.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah. But what they did not have was oil,
Lakini kile ambacho hawakuwa nayo ni mafuta, kwa sababu hawakununua mafuta ya kutosha.
because they did not buy enough oil. So they were not fools.
Kwa hivyo hawakuwa wajinga, walikuwa werevu,
They were clever. They were calculating how they can save.
walikuwa wanapiga hesabu ya kuokoa pesa yao.
But when they went,
Lazima iwe ikufungue macho,
now you need to work extra.
lazima sasa ufanye kazi kwa bidii.
Jesus said he'll come like a thief.
Yesu Kristo alisema atakuja kama mwizi, na wakati huu,
Now this time, next time you must be prepared to be here overnight.
wakati mwingine nikisema nitakuja, lazima ujitayarishe kuja hapa, kukaa hapa mpaka usiku wote.
Don't wait up to 8 o'clock.
Wewe utangoja mpaka saa 2,
Now you have to add more time.
lakini sasa utaongeza masaa mengine.
That is how the challenge of our faith grows.
Hivyo ndivyo changamoto inafanya imani yetu inakuwa.
When Paul says, let our faith grow,
Wakati Paulo anasema wacha imani yetu ikue,
it can only grow when we get challenges like this.
inaweza kuwa tu tukipata changamoto kama haya.
When the high priest comes very late,
Wakati askofu kuwa anakuja kama amechelewa kabisa,
that's now when you must push your faith
hapo ndio lazima sasa usongeze imani yako, kwa sababu umepewa changamoto.
because you are challenged. Then you must be prepared to move on.
Sasa lazima ujitayarishe kuendelea.
Hallelujah.
Haleluya. Sasa ubwa.
Wachana na mbwa, wachana tu nayo.
Hivyo.
Ni kuna kitu ilikuwa nakuja kuchukua. Sasa tunataka mkae nayo.
Asante.
Kuna kitu imekuja kuchukua na kupeleka.
Amen.
Na nyinyi mnafikiri ni mbwa tu. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Don't look at it as a dog.
Usiangalie kama mbwa tu.
Hata yule mama aliambia Yesu wakati Yesu alisema hatuwezi kuchukua chakula na kumpa mbwa. Then the mother said,
Na yule mama akasema
even dogs eat the leftovers the kings leave.
hata mbwa hukula mabaki ambayo wafalme wamewacha.
So, if a dog can eat the leftovers left by king,
Kwa hivyo kama mbwa itakula mabaki ambayo yameachwa na wafalme,
what is that kind of dog?
ni mbwa aina gani basi?
Eating the leftovers from kings.
Mbwa inakula tu ile mabaki kutoka kwa mfalme.
Even you, maybe you have never even leftovers from kings.
Wewe labda hujawahi kula chochote kutoka kwa mfalme.
You know, that is the answer the lady gave Jesus.
Hiyo ndilo jibu ambalo yule msichana alipatia Kristo.
Even dogs eat the leftovers from kings.
Hata mbwa hula mabaki kutoka kwa wafalme.
Let me go back to what another lesson.
Wacha nirudi kwa kitengo kingine.
But you remember how that dog walked?
Lakini mtakumbuka vile mbwa imetembea hapo.
Those who saw it.
Wale ambao wameiona.